Niguo andũ aitũ nĩmwĩtĩkĩra? Eh? Kwa sababu mtu ambaye ako na hiyo kibanda hapo ya chang'aa anaishi ndani ya raia, si ndio? Na hiyo raia ni chifu anakaa hapo. Na huo chief ndio akaita polisi. Ni chifu gani wamesema mimi nimekuwa nikiita polisi, polisi wanakataa kuja. Kwa hivyo mtu wa kwanza kwenda ni chief, afuatiwe na DC, afuatiwe na county commissioner, na wakinisukuma mpaka Matiang'i nitasema aende. Kwa sababu hapo ndio shida iko. Na rĩu kama haha njohi ndio yoraga mũndũ andũ aitũ, nĩ thumu ũragaga mũndũ. Eh? Na ndamenyuaga tene ndĩraria kaũndũ njohi no ndagitigire. Kwa hivyo utakuja hapa tuseme oh, tumefungua baa mingi, gavana amepatia license bar. Afadhali hawa angekuwa kwa bar, at least tungejua wamekufa kwa baa gani ama namna gani. Lakini sasa hii maneno ya watu kuweka vibanda huko nyumbani, hiyo maneno lazima tukatae. Tulikuwa na Mheshimiwa Ngunjiri katika hiyo bunge imepita mwaka wa 2016, 2015, 2016, Rais wetu Uhuru Kenyatta akatuita State House, wabunge wa eneo hili letu, sababu hii maneno huwezi kupata mazishi kama hii Kakamega. Watu ni hapa kwetu tu wanakufa na hii maneno, na lazima tujiulize ni sababu gani kana itiguo ithuĩ andũ arĩa tũrĩaga gĩtheri no ithuĩ tũragwo nĩ njohi, andũ arĩa thamaki matikoragwo nĩ njohi. No nginya twĩyũrie gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Na wakati huo rais akatupatia ruhusa sisi kama wabunge tudeal na hii shida. Within 3 months, Ngunjiri, unakumbuka tulimaliza hii shida yote, na tulistakiwa, mimi nikastakiwa, Waititu akastakiwa, Gikaria akastakiwa kwa sababu ya hii maneno ya pombe. Lakini tukasema hata tukifungwa hapa tuko na Ngai na maitho, na hiyo shida ikaisha. Mimi nataka kusema kama serikali haitamaliza hii shida, sisi tutaichukua wenyewe, tushikane na nyinyi jeshi utakaya matingire kuokone gwitũ kengwire arĩa marenderia ya njohi ũguo. Angĩkorwo thirikari nĩremetwo nĩ wĩra, matũtigĩre tũthiĩ tũthiĩ na ũrĩa tũĩ, lakini hatuwezi kuwa tunazika watu wetu kila wakati. Hatuwezi, sio ajali ya barabarani. Wakati nilisikia watu 10 wamekufa Nakuru, nikauliza Susan, kwani kulikuwa na accident? Sikusoma, nilikuwa nafikiria ni accident ya barabara. Kama ni hii ya watu kujiletea, tunaweza kuungana wote na tumalize hii shida. Kwa hivyo, Mheshimiwa Ngunjiri, tuungane pamoja viongozi wote, na ukisikia jambo kama hili Gatundu, hata usingojee mimi nikupatie ruhusa. Chukua jeshi hapa Nakuru, endeni mpige watu huko. Na mimi nikisikia shida kama hii hapa Bahati, hata sitakwambia nikikuja, utasikia niko hapa Gashora nikipigana na wale watu wanataka kuua watoto wetu, because it is unacceptable mbele ya Mungu na mbele ya sheria. It is unacceptable. We are not here because people died. We are here because of murder. Kuna mtu aliua watu wengine. Unajua mimi ubaya wangu sijui kuficha ficha. Kama tu wewe ule akoli kati goi. Kwa hivyo leo ni hawa tunazika, lakini kama serikali haichukui hatua, kesho tutazika wale ambao wanapatia wao sumu, na waniulize mimi ndio nitajua walikufa namna gani. Tumeamua tusiongee siasa, sitaki kuongea siasa Susan, na kwa sababu wewe ndio mnakuja nyuma yangu na governor. Kama mimi nimeweza kujizuia nisiongee siasa, hata nyinyi mnaweza, lakini najua kuweka gari mafuta kilomita 200 kuja huku na kilomita 200 kurudi huko, na siseme siasa, hapo kuna haki kweli? Hapo kuna haki eh? Kama na shida kumeta ya thubukia nimete koraihu. Kwa hivyo lazima niseme jambo moja, na Kimani ameongea, Najua huyu Kimani sio tu rafiki yangu, tulikuwa tunasoma na yeye. Te wapi? Hamuoni kama tulikuwa tunasoma na Kimani? Tulikuwa tunasoma na yeye jela. Kwani mmekuwa Kenya gani nyinyi? Hamkusikia tulikuwa tumefungwa na Kimani huko Pangani na Muthama na Aisha Jumwa. Wakati huo mimi na Kimani tumeshikwa sababu tulikuwa tunatetea Uhuru Kenyatta. Aisha Jumwa na Muthama wakashikwa sababu alikuwa anatetea Raila Odinga. Lakini ya Mungu ni mengi. Leo Raila wako na Uhuru na mimi na Kimani na Aisha na Muthama tuko pamoja. Eh? Na hiyo ndio dunia inaenda namna hiyo. Huko ndiko thiaga. Lakini mimi niseme tumeongea mambo mingi, mambo ya vyama. Kwanza nijitangaze. Ngari itarĩ namba ĩragwo nĩ yake. No he kĩmũndũ gĩa gwitũ ndĩrorĩtie kĩranjĩra atĩ ngari itarĩ na namba nĩ njerũ. Nĩ ya Dubai. Mimi mnajua mimi ni mtu wa Hustler Nation. Eh? Na mimi ni wa Tanga Tanga. Na mimi ni mwanzilishi wa Tanga Tanga. Hata title deed na birth certificate na logbook ya Tanga Tanga iko nyumbani kwangu. Lakini mimi ni Mkristiano, lakini mimi si Mpentekosto. Tunaelewana? Ndigati ndi Mkristo no ndi Mpentekosto, ndi Mũgathondeki, ndi wa mũbea. Kwa hiyo ithuothe tũtirĩ Akristiano. So mimi niko na chama yangu inaitwa Chama cha Kazi. Susan ni wa chama inaitwa UDA, lakini sisi sote tuko chini ya Hustler Nation. Kwani kuna ubaya? Eh? Hena mahĩtia hau kweli? Mũndũ amenyaga kũrĩa imĩte, ti kũrĩa ĩkĩte atĩa? Na mũthii ndaitĩkaga kĩ? Thikũ ici reke ndĩmwĩre, ona atumia makĩhika matitigaga macina ũrĩrĩ. Tondũ nĩũkaga gĩtekĩte atĩa? Kana itiguo andũ aitũ? Kana nĩ mũka tũgathiĩ na hau mbere tũkerira? Waica keriri? Umene unyende hau ndireherera mangĩ. Hapo mimi siondokei. Sababu nyinyi tu ndio mtakuja kuniuliza maswali. Kwani kuliendaje? Na hatusemi kuna mtu hatutrust. Lakini tunasema tutwarwo cece. Atiguo? Tige gutwarwo na nyamu ĩngĩ imwana ciugaga rieni. Tutwarwo kĩ? Tutwarwo cece kahora ũguo. Kwa sababu kwa mara ya kwanza katika miaka 30 tumesema tunaweza kuunga mkono mtu ambaye si wa ile lugha tunaongea. Na hiyo ni ushindi mkubwa kwa hii jamii yetu ya Kenya. It's a big victory for the Republic of Kenya. Kwamba yule mtu mlikuwa mnafikiria yeye ndiye baba na mama ya ukabila, ati anaitwa Mkikuyu, amekubali anaweza kuunga mkono mtu wa kabila ingine. That is enough to ask us. Na sasa mimi nikitaka kupeleka Susan yako na bwana, rafiki yangu sana anaitwa Sam. Na unajua tulikuwa Marmanet na Kimani tukimuuza. Tukimuuza huko. Lakini tuseme Susan hana bwana. Na nimesema ako na bwana. Kama Susan hana bwana, mimi nimuulize date na mimi niko na bibi. Sikusema sina bibi, niko na bibi. Lakini tuassume sina bibi na tuassume Susan hana. Nimuulize Susan kuja tuende date. Susan yakubali. Nitaanza kumwambia lakini kama hukuji na nguo ya blue usikuje. Eh? Nitaanza tena kupatia vikwazo Susan. Ati no nginya wikire nguo ya blue nigetha uke. Woka na kagoti ka red ndugoke. It is enough for us to support other people. It is for us to agree that we can support somebody else who is not from our community. Usitusukume sana. Reke tugusupport na ũrimũ ũrĩa tũĩ. Nĩ harĩkinya kahinda ũrimũ wĩke atĩa? Ũthire na thoko ya ũrimũ ĩhingwo, tũhingũre ya ũgĩ. Gatiguo? Na ĩkorwo he mũndũ ũkĩrathimĩtwo akohĩga gũtũkĩra rĩ, ona ithuĩ tũrĩ o ciana cia Ngai, no tũrĩũhĩga. Tũrekwo tũthiĩ ũguo kahora kahora na ũrimũ witũ tũgũthiĩ ũguo ũguo. Kwa sababu kuna shida zingine ni sisi tu tunajua. Na siongei tu mambo ya siasa. Mimi nasema kuna shida ambazo ni sisi tu tunaweza jua. Na nimesema mazishi kama hii mambo ya pombe.
Umesikia mazishi kama hii Machakos?
Hingo ciothe agĩũka kũu rĩ,
Si ni sisi tu Wakikuyu hapa tunakufa na hii pombe. Sasa tukisema tuungane sisi zote ndio tuweze kuangalia mashida zetu.
meza rĩ,
Hii shida haiwezi kuelewa na mtu wa Homa Bay. Inaelewa tu na mtu wa hapa.
Horo nake maita maingĩ.
Eh? So tukisema wewe Kimani Ngunjiri, Susan Lee, ukai haha twaranirie na ciana cianyu no mwe, tusiitwe wa kabila. Kwa sababu kuna shida zingine. Mimi kuna barabara ambayo iko huko Homa Bay, siwezi kuelezea ni wapi. Lakini mimi najua na nilikuwa vice chairman wa kamati ya barabara.
Rĩu tondũ ndingĩhota kũmwĩra ndamwĩra BBA
Ukiniuliza Bahati constituency, nitasema nitapiga duru huko bunge mpaka barabara ya hapa Kabatini kwenda Githioro iwekwe lami.
kabisa no ũtekũmwĩra ndũkanjarie na concentrate story mũno.
Eh? Sababu naijua hapo Kabatini kwenda Githioro. Kuna shida ambayo ni sisi peke yetu tunaweza kuzielewa. Na ndĩraigua ũguo ndakwĩra ni niĩ founder member wa Hustler Nation. No niĩ ndikwenda gũgakinya handũ
Ah.
ta ũrĩa mugaga Njonjo warĩ kũ, Moi warĩ kũ, na Jiji warĩ kũ.
Sorry, sorry.
Ndikwenda gũkorio ũguo mũthenya ũmwe. Kwenda gũthiĩ rũgendo rũrĩa tũrathiĩ, tũthiĩ tũkĩonaga, na ndio tumesema mwezi wa 11 tutakuwa na kikao huko Limuru, ambao tunasema ni Limuru 3, kushikanisha viongozi wote, tukuje pamoja, tuulizane pahali tunaenda. Kukutana kwetu sio kusema kuna watu tunadhulumu. Na tumeona juzi, mliona huko Mombasa, rais wetu ameita watu viongozi. Nikaona Gideon Moi hapo, nikaona Kalonzo, nikaona Raila, nikaona viongozi watatu wa Kiluhya, Oparanya, Wetangula and Musalia. Tukisema sasa rais hawa hayuko hapo, tuseme rais ni kiongozi wa nchi. Mimi sikuweza kuona mtu ambaye ni hapa kwetu Mount Kenya region. Kwa hiyo tulichana cha nyau. Tulichana cha nyau ithuĩ. Ati no ati kĩwata gĩkĩ na ndumu ĩno gĩkũinwo nĩ andũ arĩa angĩ, ithuĩ nĩ magũcangiria. Twakinyire hau rĩ Ngai baba. Tulifika hapo lini? Ati sisi ni wa kushangilia, wengine tunaona pale. Wote wote hapana. Tumekataa. Tumekataa hiyo maneno, tumekataa. Wale wanaungana huko waungane. Kama sasa unajua sasa na sina ubaya na Jubilee ndio chama nilichaguliwa. Lakini sasa bei ya Jubilee imeshuka, iko chini ya nusu mkate. Hata naona rafiki yangu Raila anauziwa. Arenderio buda ĩrathĩtwo nĩ njũkĩ atĩ nĩ kware. Mũndũ aendagio mũthenya, ũguo nĩguo andũ mahiragwo mahu Ngai. No wega. Ukijifanya ng'ombe hautakosa mtu wa kukamua. Yaani Raila anadanganywa mchana ati nitakuuzia Jubilee. Ngai. Ũngĩthiĩ ũnengerwo Jubilee na mũgate nuthu, mũgate nuthu wĩna goro gũkĩra Jubilee. Lakini sawa tu, mtu akiona adanganywe sasa hiyo ni haki yake, na tuna ubaya na mtu. Na tukue watu wa amani. Jana mlinifurahisha, mlipokelea Raila hapa. Si mlimpokea? Na lako mile gũkũ. Mũgeni nĩ rũĩ, ĩtiguo? Niĩ nataka gũkoma gũkũ. No akwĩra. Kwa hivyo tukue watu wa welcome kila mtu, kila mtu akuje apige siasa zake aende. Mwisho kabisa, kesho kutwa tuko na ruling hii ya BBI. Mteme ya BBI ruling ni okay. Ni okay. Anyway, by the way, mutiũĩ tondu ona nĩ wega tondu ndĩramũteithia na kĩndũ. Ambe nĩ ũndũ wa kĩ? Ngwenda Kimani tũraria ũhoro wa ma. Wewe uko na CDF kama mimi. Na umesema kitu ya maana, hawa watu tuliambiwa na Kibaki secondary school the day ni free. Mimi ningetaka, sababu Kibaki ako hai na ako sawa, kwa heshima yake kama ako hai, hii maneno ya kufukuza watoto wa day secondary schools iache mara moja. Yeah? Uhuru akakuja akatuambia primary school ni free. Mimi sifikiri Uhuru anakaa ng'ambo, si anakaa tu hapa. Lazima ninataka Uhuru asimame aseme mimi ndio nilisema secondary, primary school ni free na kusifukuzwe mtoto. Kama ni ya desk, nimewapatia two option. Kwanza tuwapatie watoto ruhusa wabebe kiti kutoka nyumbani wale wakuje nayo nyumbani. Wakati wa sisi tulikuwa tunasoma, hata kama hukuwa umelipa ile ilikuwa inaitwa development fee, ulikuwa unaambiwa usomee kwa dirisha, sababu masomo ni Ni bure, si namna hiyo? Tutige kuingatĩrwo ciana na Kimani ngwenda tũrũgame hau na tuthiĩ kũrĩa bunge tũrehe mjadala. Primary school tusifukuzane, secondary day secondary schools mtu asifukuzwe. Ukisema ni ya chakula, wacha awekewe githeri kutoka nyumbani asome, halafu aende nyumbani. Mimi nataka hii Uhuru, hawa watu wa Mushene wamfikie hii maneno, ashike hiyo. Tumekataa watoto wetu kufukuzwa, eh? Tutikwenda kuingatĩrwo ciana rĩngĩ, eh? Lakini hata wale wa boarding, Kimani, yule amepewa pesa mingi bursary, tunawapea nyinyi 5000, si ndio? Huku nyumba yako pia ciana kule gwitũ nginya he kũndũ kũmwe tũheanagwo 2,000, ona ingĩmũhe 10,000 rĩ, na school fees nĩ ngiri 45 rĩ, icio ingĩ nĩ ndikũmũrĩhĩra kweli? Koguo nyamũ ĩno kwĩragwo atĩ ũrarehe BBI nĩ ũndũ wa bursary nĩ ũrimũ. Reke andũ magĩe na kaũndũ karĩa karamarehera mbeca, tondũ inyuĩ mwahota gwĩthũkũmĩra kanyamũ rĩ, githĩ mũtikwĩrĩra school fees? Inyuĩ na kamũrĩ athari na kamũremetwo. Tuache kuambiwa ati BBI itakuja ndio bursary upate bursary. Why can't I make you people get money in your pocket from your sweat? Mimi sikufundishwa na bursary, sikufundishwa na CDF, lakini wakati huo kulikuwa na kahawa na majani na maziwa. Lakini mtu anashindwa kuleta hiyo yote, anakwambia chukua BBI ati ndio tulipe. Huyo ndio ulimu yake, ni ujinga mtupu. Lakini vyovyote koti itaamua, sisi tutakubali. Lakini ya muhimu